Rapper Cardi B amesema kuwa mchakato wake wa talaka na mumewe Offset umekwama kutokana na madai mazito ambayo Offset ameyaweka kupitia mahojiano ya moja kwa moja ambayo ameyafanya X kupitia Space. Cardi B amesema kwamba Offset anataka amlipie deni la kodi, lakini pia ampe moja ya nyumba zake na pia mchangie mamilioni ya dola kabla hajakubali kusaini karatasi za talaka. Nikinukuu kile ambacho Cardi B amekizungumza, amesema kwamba sababu pekee kwa nini bado tupo kwenye ndoa ni kwa sababu mtu anataka nilipie kodi zao na nimpe mali yangu. Hii vita nitapigana, alisema hivyo Cardi B akifananisha hali hiyo na kushikiliwa mateka. Hata hivyo, Offset hajatoa majibu rasmi kuhusu madai haya ambayo Cardi B ameyazungumza na bado haijulikani kama masharti hayo yanaungwa mkono na taratibu za kisheria. Lakini pia Cardi B ana trend na ujauzito wake, ukiacha albamu yake ambayo ina trend, pia ujauzito wake una trend na stories zimekuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ujauzito ambao ameupata na Stefon Diggs, na wengi wanakuwa wanauliza maswali, inakuwa vipi Cardi B anapata ujauzito wakati bado yupo kwenye mkataba wa ndoa na Offset, yani bado yuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo kumekuwa na mgawanyiko hapa katikati wa mashabiki, kuna ambao wako upande wa Cardi B, kuna ambao wako upande wa Offset. Na pia kingine ambacho kina trend kwa Cardi B, ama hizi story pia zinaendelea kuinogesha albamu yake ya pili ambayo ameiachia Septemba 19 mwaka huu wa 2025. Nazungumzia Am I the Drama ambayo inafanya vizuri, na nikwambie tu kwamba ndani ya masaa 18 ilifanikiwa kuuza nakala zaidi ya milioni 1 nchini Marekani na kupata cheti cha platinum kutoka RIAA, na si kitu kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatafutaga hizo nakala milioni 1 kuziuza, wengine kwa wiki, wengine miezi, wengine mpaka mwaka, lakini kwa Cardi B ndani ya masaa 18 tu alifanikiwa kufanya hivyo, na hii ni kutokana na watu walikuwa wamemisi zaidi na kutamani kupata albamu yake nyingine. Hii hapa. Lakini pia story nyingi sana ni kuhusiana na ujauzito wake, lakini pia mgogoro wa talaka baina yake na Offset, huku albamu yake ikiendelea kufanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. Maoni yako ni yapi? Yaweke hapa kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.